Minne hapa sijakutana na hiki kitu. Kwa hiyo ni mara ya kwanza na ndio maana nimepongeza. Kwa hiyo mimi nakushukuru, lakini nimpongeze mkurugenzi, najua ni guidance yako pamoja na afisa mipango, lakini na timu yako yote. Naona leo mmesindikizana kabisa na inaonyesha kwamba teamwork, kwamba you are one team na hii kazi mlifanya pamoja, na ndio maana hata wakati unaipresent hapo inaona shida. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na maeneo manne nayaita maeneo yaliyosahaulika. Eneo la kwanza, tulipandisha hadhi Chikuyu Sekondari kuwa ya kidato cha tano. Mwaka jana tulipewa zaidi ya watoto 80, takriban 80 hivi. Lakini pale tuna mabweni mawili nadhani yenye capacity ya 80 80. Kwa maana hiyo mwaka huu wale watoto wanaenda kidato cha sita. Sasa sijui je, tunategemea kupokea wengine wa kidato cha tano, na tukiwapokea tutawaweka wapi? Kwenye hii budget sijaiona, lakini ni kitu ambacho ni very urgent ambacho tunahitaji kukifanyia kazi. Sanjari na yale ambayo mmeyachukua ya zile shule tulizozisajili zina madarasa manne manne, tayari zimevuka zinaenda darasa la tano. Kwa hiyo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani linahitaji analysis ili kuangalia tunawezaje kuaddress it. Otherwise Chikuyu mwaka huu itapokea kidato cha tano au tuwahamishie Mwanzi Sekondari. Sasa tutaenda kuparalyze ile initiative ya kuifanya Chikuyu Sekondari iwe na kidato cha tano. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la umwagiliaji. Mzee Matonya ameeleza pale. Na nimshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini mkurugenzi, tulipeleka milioni 25 pale Msemembo. Wakati ile inaenda mimi nilikuwa na wasiwasi na Matonya atakumbuka. Niliwaambia pale milioni 25 haiwezi kukarabati. Pale ukarabati ule ni at least 100 million. Alichokuwa akisema Mheshimiwa Matonya na nadhani na mimi ni kinani ni kwamba I mean, sio Mheshimiwa Matonya, Mheshimiwa Benja wa Chikuyu. Hii miradi ya umwagiliaji inahitaji fedha nyingi sana, ni capital intensive. Lakini nishukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, mkurugenzi umeweka fedha ya kufanya feasibility study kwa ajili ya kujua nini tatizo pale, tuna readdress vipi na tuandike miradi. Sasa hapa ndio nitaka ni integrate swala la tume ya umwagiliaji. Kimsingi swala la miradi ya umwagiliaji hii ipo chini ya tume ya umwagiliaji. Yaani sisi halmashauri tusijitwike mzigo mzito. Sisi tufanye hizo feasibility studies, tutengeneze taarifa, tuwape watu wa tume, wana wataalamu kule na tuna afisa tume ya umwagiliaji hapa, nadhani leo hayupo. Waandike maandiko wenyewe, ni kazi yao, wachole mamichoro, lakini ni na serikali imetenga fedha nyingi sana kupitia tume ya umwagiliaji. Kwa hiyo kazi yetu sisi kama baraza ni kupush mkurugenzi afanye utafiti, taarifa zipatikane, lakini tuisimamie tume ya umwagiliaji ambaye vile vile wana ofisi hapa Manyoni, waandike miradi mikubwa. Mradi wa Msemembo, mradi wa Chikuyu sio wa milioni 20. Tumepeleka milioni ngapi sijui Chikuyu, sijui milioni 5, milioni ngapi? Milioni 15. Lakini mto umebomoka tena pale. Tumepeleka milioni 25 Msemembo, mto umebomoka pale. Na mwaka juzi tulipeleka Chikuyu zaidi ya milioni 50, lakini umebomoka. Kwa hiyo nadhani hapa tunahitaji kutibu tatizo. Otherwise tutakuwa tunawalizisha wananchi, lakini tunaendelea na matatizo haya. Kesi ya Msemembo, kesi ya Chikuyu, kesi ya Ngaiti na kwingine, ukiacha ile miradi mikubwa ambayo serikali imetoa sasa hivi, Wambwasa ambao una zaidi ya bilioni 18 na mkandarasi amesha saini mkataba, lakini Udimaa una kama bilioni 6 ambayo tunasubiri mkandarasi aweze kusaini. Eneo la tatu ambayo tumelisahau ni shule yetu ya wasichana ya kitaifa ya Soria. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale tunahitaji kuwa na fence kwenye vipaumbele humu. Ingawa ni shule ya kitaifa, lakini ile vote ipo Manyoni. Nilitegemea hapa kwenye maandiko maalum tuandike andiko maalum la ujenzi wa fence ya ukuta kuzunguka eneo la Soria Girls Secondary School. Na Mheshimiwa madiwani niwaambie, inawezekana mjambiwa, kuanzia mwaka huu ile shule sio ya mkoa tena. Tumepokea watoto kutoka Tanzania nzima. Ukitafuta wale wa mkoa wa Singida hawafiki hata 20. Wote wametoka Sumbawanga, Mbeya, na watoto wetu wametolewa, wamepelekwa Tanga, wengine wamepelekwa Mara, wengine wamepelekwa Morogoro. Kwa hiyo nilishauri Mheshimiwa Mwenyekiti swala la kujenga fensi kwenye shule ya wasichana ya kitaifa pale na yenyewe ingie kwenye yale maandiko maalum. La mwisho, mimi naomba nitoe challenge kwa watumishi wetu. Sasa hivi mkurugenzi, kwanza mimi nikushukuru umekuja na initiative ya, nimeona umepeleka vitanda Nkonko kwenye zile hostels za watoto wa kike, umepeleka vitanda Sasajila kwenye lile bweni tulijengewa na TEA, sasa hivi umepeleka vitanda Kintinku kwenye ile bweni la wasichana, lakini Ngaiti. Lakini haya mabweni hayakaliwi na watoto wa kike.
Na tatizo lililopo, tunahitaji jamii ichangie chakula, na wazazi wengi hawana mwamko, lakini pili, mazingira ni magumu. Sasa tunatatuaje hili tatizo? Tumejenga mabweni mazuri, tumepeleka vitanda vizuri, magodoro, lakini watoto wachache wanakaa mle ndani. Ushauri wangu mwenyekiti, nadhani niwape challenge CMT, lifanyieni kazi hili. Tunashindwaje katika mapato yetu tukatenga mapato ambayo yataenda kwa ajili ya kuzisupport hata milioni 3 3 kila mwezi kwa kila shule? Lengo letu tunataka watoto wa kike wafaulu. Tuwe wabunifu, tutafute chanzo cha mapato, tukireinfence ili kiweze kusaidia kwenye zile shule, hata kama jamii itachangia hela ya mpishi, hela ya